Na mtazamaji, kampuni ya Royal Media Services ikishirikiana na vituo mbalimbali vya afya ilizindua shughuli ya ukaguzi wa kiafya kwa wafanyikazi wa kampuni ya Royal Media ili kuimarisha mazingira ya kazi. Akizungumza katika hafla hiyo, afisa mkuu wa hospitali ya Chiromo Daktari Vincent Hongo alisisitiza umuhimu wa kushughulikia afya ya akili ya wanahabari, kwani wako mstari wa mbele katika kuhabarisha na kuelimisha taifa kuhusu mambo mazito yanayoweza kuathiri kiakili. Mkurugenzi wa uhariri katika kampuni ya Royal Media Services Linus Kekai na mkurugenzi wa masuala ya wafanyikazi Rose Wanjohi walieleza kuwa ushirikiano huo utadumu kama kiungo muhimu cha kuboresha mazingira ya wafanyikazi.
So as we gather today, we do this with the full knowledge that a healthy person is a productive person.
We need our staff to be well in order for our business to be sustainable. The staff at individual level and at group level must be okay for us to achieve our group strategy. And that is why you really come in at a very, very important time. This for us means a lot, and we count on you to help us realize those objectives.
We also know that the Presidential Task Force report that was published in 2020 July did highlight that 25% of us, kumaanisha moja kati wa wale wanne ambao watatangatanga humu ndani leo or in the next 3 days, huenda wakawa na mahitaji ya afya ya kiakili. Tunajua fika kuwa wale ambao watalazwa kutokana na what we are doing here today, 1 in every now 4 out of every 10. So 4 out of every 10, unajua hapo sasa hii asilimia inapanda sana, will have a mental health need.
Na wanaharakati.